Kubali akubali, ilibidi akubali kwenda kulisha nguruwe. Sikiliza nikutangazie mkazi wa Mgenitage unayenisikiliza, maisha yalipoendelea, kijana akafika wakati akajaribu kujitafakari, akajifanyia tathmini, akajiuliza, akasema, ni kweli nilipewa mali za kutosha, ni kweli nilipewa pesa za kutosha, nikapewa kila kilichoniangukia. Akajitathmini, akasema, nimevitumiaje hivi vitu? Hakuona namna alivyovitumia, lakini alichokiona ni hasara tu aliyokuwa ameitengeneza kwa sababu ya maisha ya anasa. Huyu kijana akakaa akatafakari, akasema, hapana, maisha yangu hayakuwa hivi, kuna namna nilikuwa, sikuwa hivi. Akasema, wakati niko kwa baba sikuwa hivi, mimi nilikuwa vizuri, nilikuwa nakula ninachokipenda, nilikuwa nakula ninachokipenda, nilikuwa nakwenda hospitali ninayoipenda, nilikuwa navaa nguo ninayoipenda kipindi nikiwa kwa baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kijana akajiuliza ya kwamba imekuwaje mimi naishi maisha kama haya wakati nikiwa kwa baba ni miongoni mwa watoto ambao wanaheshimika na baba, lakini mbali na hilo, mimi nyumbani ninao watu wengi ambao huwa nikitoa amri wanasikiliza. Kijana akatafakari, akajiambia, kwa nini niko hivi? Kwa niko katika maisha ya namna hii? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ule mstari wa 17, kijana alipozingatia moyoni mwake akajiuliza, ni watumishi wangapi wako nyumbani kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, halafu mimi niko hapa ninateseka kwa njaa, ninateseka, sina mavazi. Sikiliza, kijana akajipatia suluhisho, akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, na nikienda kwa baba nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu wako, sistahili tena kuwa mwana wako, nifanye kuwa miongoni mwa watumwa wako. Kijana akachukua hatua ya kuondoka. Biblia inasema wakati akiwa mbali, baba yake akamwona ya kwamba kijana wangu aliyepotea anarudi. Biblia inasema baba akamkimbilia mtoto, akaenda akamlaki, akampokea, akashangilia, akasema, hapana, andaeni ndama chinjeni ili tupate kufurahia. Akasema, leta vazi, leta viatu, mpige pete kidoleni, maana mwanangu alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Nisikilize nikwambie, ewe mkazi wa Mgenitage unayenisikiliza, ipo haja ya